Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na show ambayo imefanyika Canada. Bwana, wasanii wa Tanzania hivi karibuni bwana wamepata show nyingi sana Canada, huko Toronto, na jambo ambalo tumekuja kuliona ni kwamba vitu vimekuwa tofauti kabisa na the way ambavyo tulikuwa tuna expect huko Tanzania. Bwana, ni kwamba wasanii kadhaa wamepata nafasi ya kwenda kufanya show huko Canada. Tuliona jana Rayvanny alitakiwa perform Canada, lakini mambo kidogo yakawa yameingiliana, tukaripoti kwamba ilishindikana na Rayvanny akaomba radhi kuhusiana na swala hilo ambalo limejitokeza, lilikuwa liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo Rayvanny akaacha kufanya show Canada usiku wa kuamkia leo. Lakini kumbe ALIKIBA naye pia alikuwa na show huko huko Canada, na kitu ambacho tumekuja kushuhudia ni kwamba ALIKIBA bwana amefanya show mchana kama the way ambavyo DIAMOND alivyofanya, lakini kuna tofauti kubwa sana ambayo imejitokeza ni kwamba ALIKIBA yeye show ambayo ameifanya mchana ni kwamba watu walijitokeza wengi sana. Umeona, kwa kulikuwa kuna tofauti kidogo ukilinganisha na the way ambavyo DIAMOND alivyofanya. So mambo yamekuwa ni tofauti kidogo kwa upande huo. ALIKIBA ameperform Canada na kiukweli vibe lilikuwa ni la hali ya juu, na kitu ambacho tumekiona ni kwamba Mwijaku ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuposti kuhusiana na hiyo issue leo mapema asubuhi, akaandika pale hashtag Mwamposa. Ameandika hivyo kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba bwana Mwamposa juzi alifanya kongamano pale Kawe Tanganyika Packers ambapo watu walijaa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi mtu akijaza wanamuita Mwamposa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hapa Mwijaku alikuwa anamaanisha. Kaandika hashtag Mwamposa alafu akacheka sana. Ha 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 ha. Akaendelea akaandika kwamba alafu atokee mpumbavu amfananishe mfalme na Mwambino walai na zaa naye. Umeona bwana? Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana ni shabiki mkubwa sana wa ALIKIBA. Mwijaku ni shabiki mkubwa wa ALIKIBA na amekuwa akimsifia ALIKIBA kwa vitu vingi sana anavyovifanya. Lakini by the way, tukirudi kwenye point, kwa jinsi ambavyo mwitiko wa show ya ALIKIBA huko Canada ni mwitiko wa hali ya juu. Bwana ALIKIBA amejaza. Umeona, amejaza na watu wametoka nchi tofauti tofauti, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Wakongo hapo, lakini kuna wazungu vile vile wamejitokeza, tumewaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Kiba bwana amefanya show kali. Katika show kali hii ni show kali ambayo ALIKIBA ameifanya huko Canada, japokuwa ni show ya mchana kama the way ambavyo wabongo wanavyosemaga kwamba show za mchana ni show za underground, lakini hata Burna Boy pia tumemwona akifanya show mchana. Kwa hiyo issue sio kwamba ni show ya muda gani, lakini je, watu ni wengi? Vibe lipo, watu walijitokeza kwenye show ni wangapi? Lakini ukitazama show ya Kiba bwana, watu ni wengi sana, na D Omi ndio alikuwa kwenye upande wa timetable list, ndio alikuwa kama official DJ wa ALIKIBA kwa siku hiyo. So bwana ni show kali. Kwa hiyo Mwijaku ameandika hivyo alafu akasema kwamba usimfananishe mfalme na Mwambino kwa sababu wote wamefanya show nje ya nchi, lakini wote wamefanya show mchana, lakini show ya ALIKIBA imeonekana ina watu wengi kuliko ile ya DIAMOND Platnumz. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Mwijaku huyu akaendelea kusema kwamba huwezi kufananisha takataka na mfalme King Kiba. Kumbukumbu hapo ni saa 8 asubuhi, ni saa 4 asubuhi. Ameandika hivyo Mwijaku kwamba hii show ambayo ameifanya ALIKIBA ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi na amejaza huko, watu wote wamejaa Ulaya. King for life, hashtag good music. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mwijaku. Lakini page nyingine tofauti tofauti nazo pia zimeripoti kuhusiana na swala hilo, wakiwa wameandika kwamba bwana, kuna Afro Nation na kuna Afro Fest. Nani kapiga show kali kwenye hayo matamasha, DIAMOND au ALIKIBA? Alafu akaendelea hapa kuandika katika caption kwamba ALIKIBA amefanya show huko Toronto, Canada ya Afro Fest na DIAMOND Platnumz alifanya show Ureno ya Afro Nation. Nani kaua zaidi? Sema ALIKIBA ana kijiji chake huko Canada. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa sasa watu wameanza kumshindanisha ALIKIBA na DIAMOND. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba bwana ALIKIBA bwana amejaza kijiji huko Canada, na kweli hii show bwana ilikuwa ni majira ya jioni. Mwijaku ameongeza chumvi, sio saa 4 asubuhi bwana, hii show ilikuwa ni karibuni saa 12 jioni, kwa sababu ALIKIBA ameperform mpaka giza lilivyoingia. Umeona bwana? Ehe, lakini ukilinganisha na DIAMOND kule Afro Nation, yeye aliperform mapema pia na yeye pia majira ya jioni jioni, lakini watu walikuwa ni wachache mno. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana kumekuwa na ushindani kati ya Kiba na Mondi, na wadau huko mitandaoni wamekuwa wakilizungumzia hili swala to the maximum kwamba ALIKIBA bwana ameonekana kumfunika DIAMOND kwenye upande wa performance huko nje, kwa sababu performance ya ALIKIBA imeonekana na mwitikio mkubwa zaidi kuliko ile ya DIAMOND Platnumz. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa zaidi huko mitandaoni siku hizi mbili, ambapo hapa bwana kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Eric ameandika kwamba bwana Kiba ameandika kwamba Kiba kwenye show bado ni mtoto kabisa kwa sababu Mondi ni level nyingine. Kwa mtu kusema kwamba ila issue show aliyoifanya DIAMOND kiukweli inasikitisha. Kuna mtu hapa anaitwa One on One TZ ameandika kwamba tofauti ya show ya DIAMOND na ALIKIBA ni kuwa ni nchi mbili tofauti. Na of course yeah, ni kweli kwa sababu Canada na Ureno ni nchi mbili tofauti. DIAMOND amefanya show Ulaya, ALIKIBA amefanya show kule kaskazini mwa Amerika ambapo ndo Canada ilipo. Wakaendelea kusema kwamba jua kutofautisha show ambazo amezifanya ALIKIBA na DIAMOND ilikuwa ni nchi mbili tofauti. Akaendelea kusema kwamba asilimia kubwa ya watu weusi kutokana na kuwa na sheria rafiki kwa mtu mweusi kuishi katika nchi hiyo, na Waswahili ni wengi, ila Ureno wanatumia lugha ya Kiportugiza na weusi wachache sana wanaweza kwenda kuishi huko ukitofautisha na Canada. Umeona? Kwa hapa ameelezea kiufasaha. Hii ni point ambayo ina mashiko. Unaona, hii ni comment ambayo ina mashiko. Huyu anaitwa One on One TZ ameweka comment ambayo ina mashiko kwa sababu anasema kwamba Canada kule ni nchi ambayo watu weusi ni rahisi sana kwenda kuishi tofauti na Ureno. Kwa sababu ya kwanza kabisa ni kwamba Ureno ambapo DIAMOND ameenda kufanya show watu weusi ni wachache kwa sababu kule wanatumia Kiportuguese, hawatumii lugha ya Kiingereza. Canada mwanangu wanaongea Kiingereza kama Marekani tu. Kwa hiyo Watanzania wengi tu na watu weusi wengi kutoka Kongo na wapi wapi wanaweza kwenda kuishi Canada kiurahisi sana kwa sababu ni nchi rafiki kwa watu weusi kwenda kuishi. Na ndio maana hata hapo ukitazama katika video ya show ya ALIKIBA inaonekana kuna mabendera ya Kongo pale, kuna bendera za Tanzania na Kenya, kwamba watu weusi kutoka Afrika Mashariki ni wengi sana Canada ukilinganisha na Ureno kutokana na swala la lugha. Kiportugizi mimi sijui hata salamu unasemaje, lakini Kiingereza ni salamu ambayo watu wengi sana tunaifahamu. Kwa Kiingereza nikikwambia kwamba useme hebu salimia Kiingereza unasalimia, lakini nikikwambia salimia Kiportugizi hutaweza. So hiyo ni moja kati ya sababu ambayo nimeona kwamba hii ni point ambayo, hii ni comment ambayo ina point ndani yake. Kwa mtu mwingine hapa msikwambia bwana DIAMOND show yake mbona watu wachache kama wameenda kuangalia Mazingaombwe. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kusema da bwana kiukweli DIAMOND bwana aliyomkuta ni ya aibu. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kupitia page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii huko Instagram. Tumeshuhudia mambo ndo hivyo yalivyokuwa. So moja kwa moja na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, tunakupa nafasi, tunakupa fursa na wewe pia utuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Hebu tuambie unahisi kwamba show ya Kiba na show ya DIAMOND ipi kali zaidi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.